Sijapenda alivyonyoa, yaani sijapenda nywele zake, ila niliona nywele kwake sio tatizo, tukiwa wote kwenye mahusiano tunaweza tukarekebishana. Nikasema ngoja nivumilie, nimsikilize kwanza, ila alichokuja kuniboa ni vile anavyojisifia kwamba hizo cheni zake, yani anajiproud sana, anatuambia kwamba zinaweza zikalisha familia ya mtu na hajajua hiyo familia kwa siku inatumia shilingi ngapi, hajajua chochote, anaanza kujiproud. Ko sijapenda.
Bado madam, hata mi huyu pia sio vitu vyangu kwa sababu ni mbea mbea.
Ah,
Yani asisikie kitu kwa jirani tayari. Kwa sababu yeye kaongelea machambo ambayo mimi nimemweka wazi huyu hapa, kwa sababu yeye ameongelea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, na ndio maana na mimi nimemjibu kulingana na yeye jinsi alivyoniingilia.
ndio.
Kwa hiyo wewe bado huna vijo, ni mbea mbea.
Mm. Ni mbea mbea.
Yani mwanamke ukiona mwanamke anaongeaongea sana, sio.
Hata mwanaume pia hutakiwi kuongeongea sana.
Alafu
Wewe ungeacha tukaona hizo cheni zako kama zinaweza zikalisha familia ya mtu, tukaona, sio kujiproud mbele za watu.
sasa utajuaje bila kuambiwa?
Wewe utajuaje kama huyo mtu anatumia kiasi gani kwa siku?
Utajuaje?
Utajuaje?
Wewe bado unanichokonyoa, ni umbea.